Yuko ndani mwake anaambia mwili, sikiliza, mimi ni mkuu kuliko wewe na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, na magonjwa yananyamaza. Haleluya. Hey, ninapokuambia hivyo ninasema kwa uhakika wa neno la Mungu, ili uache udhaifu na unyonge. Roho Mtakatifu, nguvu zinapokujia haui mtu mnyonge. Unapokea uweza wa kuamuru vitu vitendeke, navyo vinatendeka. Unapewa uwezo wa kuumba. Tulisema neno la Mungu, kinywa chako kina uweza wa kuumba, wa mauti na uzima, wa kutamka mauti au kutamka uzima. Kinywa chako. Imani inapokuwa ndani mwako, nguvu hii inapokuwa ndani mwako, unatamka yanakuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuna hakika? Kwa mfano, naenda kuomba wale watu walioko tayari, Yesu wape Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kigeni, ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa nini nakuwa na hakika? Najua wako watu watakaokuwa tayari na wako watu ambao Mungu ataenda kuwagusa. Haleluya. Na nataka kuamini kila mtu ataguswa namna hiyo. Ninachokusii, hii nguvu ikishakuja, usiache ikalala tena kwa kukiri udhaifu unaokiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unashindwa na dhambi, udhaifu fulani ambao unakushinda kila wakati? Kwa nini? Huna nguvu, hujamjua yule aliyeko ndani mwako. Mungu anakosa gani? Yesu, yaani kosa la Mungu ni kutukomboa na kutupa Roho wake Mtakatifu ambaye anaushinda ulimwengu huu. Kwa nini unakiri eti dhambi ile, mimi nimeshindwa Bwana? Kwa nini unakiri udhaifu ule? Kwa nini unaona shaka? Yesu akamwambia Petro, kwa nini uliona shaka? Mimi nilikuita nikakwambia uje, ukaanza kuja. Kwa nini uliona shaka ulivyoona mawimbi? Manake aliacha kumtazama Yesu. Unaona shaka maana Yesu ameshabadilika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nguvu ya Mungu itakayokupa tena uhakika juu ya Yesu na mamlaka yake ndani ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika nguvu hizi tuna uweza wa kubadili, ule alikuwa anasema wa kubadili kila kitu, wa kukiambia kila kitu, geuka, geuka, nenda hivi, nenda hivi. Hizi nguvu, hizi ndio nguvu alitembea nazo mitume. Yesu akaambia mawimbi ya bahari tulia, yakatulia. Wanashangaa, lakini baadaye wakaona namna walivyotiririka katika roho. Wakaenda katika hekalu, wanamwambia mtu ambaye amezaliwa pale kiwete tangia kuzaliwa, nyanyuka, unanyanyuka. Ni nguvu. Haleluya. Pasipo nguvu wewe si Mkristo. Ni kama mtu, acha nitumie mtu nisitumie mbwa. Mtu asiye na meno hawezi kula nyama, kibogoyo. Ndio Mkristo asiye na nguvu ya Mungu. Huwezi. Sasa chukulia hayo meno yako ndio nguvu ya kumtafuna shetani. Huna nguvu, kibogoyo utatafunaje? Unapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu una meno. Haleluya. Una meno. Haya meno yanapasua pasua kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji nguvu ya Mungu, tunahitaji nguvu ya Mungu. Tunahitaji kutembea katika nguvu. Wakristo sio wanyonge. Lakini kwa ajili ya muda, ujumbe naoleta wakati huu, hizi nyakati hizi zilinenwa ya kwamba Mungu atamimina tena nguvu yake, ataachilia tena Roho wake katika kanisa. Haleluya. Walipopokea mitume nguvu hii, Petro alisema, watu wa kulewa hawa, mnasikia hawa watu ni kile kilichonenwa na nabii Yoeli tangia huko zamani, ya kwamba katika nyakati za mwisho Mungu atawamwagia watumishi watu wake Roho wake Mtakatifu. Akasema wana wenu wa kike wa kiume watatabiri, manake watapokea nguvu. Haleluya.
Watapokea nguvu ya kuyanena matendo makuu ya Mungu. Ndio maana tukasema leo tunataka wa kwanza wale ambao wanataka kwenda kunena mambo makuu ya Mungu, wanataka kwenda kushuhudia, kutoa ushuhuda wa Kristo waje. Roho Mtakatifu, Yesu atawapa Roho Mtakatifu, alafu wakashuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vijana wenu wataona maono, watalala usiku wataona vitu vya mbinguni, wataanza kuona connections za mbinguni. Mungu ataanza kuwafunulia mambo makuu ya mbinguni. Haleluya. Acha kama hujai kuona maono ya mbinguni, ni mauzauza tu, utaanza kuona maono ya mbinguni. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Alafu akasema hawa wazee, maana alikuwa anaangalia hawa wazee wenu wataota ndoto, wataanza kuota ndoto za mambo ya Mungu. Haleluya. Ndio maana hakuna kitu kinachotukuta ghafla. Watumishi wenu wa kike, watumishi wangu wa kike na wa kiume watatabiri. Manake watumishi wa Mungu nao watapokea nguvu ya kunena kwa ujasiri mambo ya Mungu yaliyopo na yajao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo nguvu haiwezekani. Haiwezekani. Pasipo nguvu hatuna meno, hatuna meno. Ukristo wetu ni kazi bure. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ndicho kitu tunachohitaji kama Wakristo, tunachohitaji katika kanisa. Tena nyakati hizi ndicho tunachokihitaji katika ushindi wetu, ndicho tunachokihitaji kituondolee unyonge wetu. Haleluya. Yesu analia kwa sababu anaona kila kitu anacho, lakini hawaelewi, hatuelewi huyu Yesu. Jana tulizungumza ya kwamba unapoanza kurudi nyuma, unajua kutokuamini ni kurudi nyuma. Ni kama Yesu ameshindwa. Oh, hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Amini. Tunapoenda kuomba, ile imani ndio connection yako, ndio muunganiko wako na nguvu za Mungu. Kwa mfano, naosema Mungu, au tunapoenda kufanya leo kabisa, Mungu sasa nguvu zako ziachiliwe. Au unapokuambia omba juu ya kitu fulani, sasa nguvu ya Mungu inakuja. Imani yako ndio inakuunganisha. Haleluya. Imani yako ndicho kitu kinakuunganisha. Na hili neno linakuja ili kujenga ile imani yako ndani, ili uweze kupata ule mpenyo, ile connection ya kupokea ile nguvu, ili uanze kutembea sasa, si katika namna ya unyonge, uanze kutembea katika neema, uanze kutembea katika nguvu. Haleluya. Daudi alipokea nguvu hii. Ule Agano la Kale watu wachache sana wanapokea nguvu. Alipokea nguvu hii alipokuwa anaenda katika ibada zake na Mungu, mnajua. Mpaka leo tunasoma tu zaburi zake zina kila kitu. Alikuwa akiingia ni kumchezea Mungu, tunaona ushuhuda mmoja mpaka nguo zinamdondoka. Sisi tukija kanisani tunafanyaje? Hatujamsifu na kumwabudu, kwa sababu nimesema ishara ya kwamba hii nguvu iko ndani mwetu ni tunapomsifu na kumwabudu Mungu. Yaani hii inamtukuza Mungu kuliko. Hata leo ndaenda kuambia kabla ya huyu roho kuachiliwa, Yesu kabla hujaachilia, hebu tuende tukamtukuze Mungu, tumwabudu Mungu. Haleluya. Alafu tutaona namna unapoachilia macho yako. Ni unaangalia watu wanavyomwabudu Mungu, ndipo unajua wanavyomsifu Mungu, unajua nguvu ipi. Yeye alisahau yeye ni mfalme, akamwabudu, anamtukuza Mungu mpaka vazi linamdondoka, wala haelewi, kwa sababu anamtukuza Mungu. Nini kilichokuwa ndani mwake? Nguvu. Nguvu ya Mungu. Tunahitaji hiyo nguvu ya Mungu. Huko zamani wachache walikuwa nayo ndani. Tunapomuona nani? Tunapomuona Musa alikuwa na hii nguvu ya Mungu, lakini haikuwa ndani yake, ilikuwa kwenye fimbo yake. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa hata kufanya nguvu ikuwepo, haya tumia fimbo yako, si unaiona nguvu ikawa pale. Samsoni alikuwa na hii nguvu, lakini nguvu yake ilikuwa kwenye nywele. Kila kitu akifanya nywele zake mtu akigusa ni shida. Ndio maana alivyotoa siri wakanyoa zile nywele, anadhani ana nguvu, kumbe nguvu imeisha. Ngoja nikwambie, sasa hivi hiyo nguvu iko ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Iko hapa, iko ndani ya kila Amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Leo hii tunapoenda kuomba, unaenda na kuambia haya sasa unataka hiyo nguvu itende nini? Mwambie Yesu, itatenda kile unachotaka. Haleluya. Itatenda kile unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nataka baada ya ibada ya leo Mungu atusaidie tuende kwa kitu tofauti. Na naamini hichi ndicho Mungu anachotaka. Wapendwa katika Kristo, tunayo nguvu iliyo juu ya vitu vyote. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunapoitia, tunapotembea katika hii nguvu na katika jina lile lililo juu ya majina yote, ambalo huwezi ukaliitia pasipo hii nguvu, jina la Yesu Kristo. Unapotembea katika siri hiyo, hakuna kitu chochote chini ya jua ambacho kinaweza kukupa wasiwasi hata siku moja. Haleluya. Hakuna jambo lolote lisilo na suluhu. Ngoja niwape mfano ili tukitoka hapa tuanze kupona hapo hapo. Kwa mfano, kuna mavitu yanakufuatafuata kwenye maisha yako, iwe ni usiku, iwe ni nini. So what? Una nguvu. Simama katika ile nguvu. Sasa kwa jina la Yesu na kwa mamlaka niliyo nayo, ninaamuru ninyi roho mnaonifuatafuata sijui usiku, mnaninyima usingizi, mnaniwekea mawazo haya, ninawaamuru leo kwa nguvu niliyo nayo katika jina la Yesu. Leo ni mwisho na msionekane tena kwa jina la Yesu. Full stop, nisiwaone tena. Naondoka. Fanya hivyo kwa imani, ikikurudia njoo hapa niambie mtumishi wa Mungu unafanya nini? Musa alisema nini? Msiogope, mnavyowaona hamtawaona tena. Akarudi, Mungu nimeshasema. Mungu akamwambia endelea, chukua fimbo, piga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.